Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi? Kama kawa, karibu sana mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa siku ya leo. Kama kawa, unaelewa kile ambacho kimetrend kitaani ni kuhusiana na ishu ya Follow na Nyago. Sasa hivi ni kama vile imekaa current kwenye vichwa vya watu, na kwa siku ya leo nimekuletea vijana wawili ambao wanafanya poa. Huyu hapa anaitwa Casco Boy Thailand ambaye ni chawa wa Follow, lakini pia niko na kijana mfuatiliaji mkubwa wa ngoma za Nyago, na pia kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kuwa ni chawa wa Nyago. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana anasapoti kazi za Nyago. Kipindi vijana wa Nyago walikuwa wanasitisha kufanyiwa mahojiano, pia alikuwa amekataa. Ndio au hapana mwanangu?
Au ndio.
Au bana, kama kawa wanaitwa Alonga Mabala, kama kawa wanafanya kazi na Wanyaturu Kwaya, unamuelewa poa, hali maarufu kama Damari, unamuelewa fresh. Mambo vipi?
Yente.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo vipi?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Uko fresh?
Bomba kabisa.
Sasa nataka nianzie sehemu moja.
Yeah.
Nyago kama ni siku 4 au 5 zilizopita aliweza kuachia kwenye mitandao ya kijamii posti fulani ambayo anazungumzia kuhusiana na mke wake wa kwanza anaitwa Kimodo.
Yeah.
Alafu pale akasema kuwa anaitaka kumcontact amcheck direct, am DM, alafu akawa ameweka namba za mke wake. Kitu kama kile kwako kilizungumzia nini?
Kwanza mtangazaji, nimecheka sana.
Oh yeah.
Nimecheka sana. Kwanza inahuzunisha.
Oh.
Msanii kama vile Nyago sasa hivi wake zake wanauzwa kama karanga. Ni kitu cha ajabu sana. Kweli mke wa mtu sasa hivi useme eti mke namba za mke wangu hizo usimpige. Kwa nini? Anadanga? Labda anadanga, tuambie tumfumue sisi. Unasikia?
Unaweza kufumua?
Nipo serious.
Unaweza kushuka naye?
Nashuka naye.
Casco Boy. Mapacha nini?
Yaani ile ni jambo la aibu sana. Jambo la aibu. Msanii kama vile Nyago sasa hivi aweke mke wake kwenye soko. Ni kitu kipendezi. Na ndio maana ni
No. Mimi nilipiga story na Nyago man. Aliniambia kuwa kulikuwa changamoto ya simu ya line ya mke wake, ile sim card akawa ameiacha DSM, alafu huku akawa amebadili namba, ndio maana akataka kupromote namba za mke wake. So unajua mawasiliano ndo kila kitu. So hakutaka kumaanisha kuwa mke wake amekuwa danga.
ndugu yangu Nyago kama ameshindwa na gharama za wake zake atuambie. Unasikia?
Kwa hiyo unaweza ukaenda nazo wewe.
Sasa hata kama upromote kitu gani? Unasikia? Sasa laini kuna shida gani? Laini inayosajiliwa kwa alama za vidole ipo halali, inahakikiwa. Sasa kwa nini? Kwa nini aseme atangaze kwa namba? Ni kitu ambacho kieleweki, sijakielewa elewa kivile.
Wao waambie. Awaambie.
Ninachomwambia Nyago ni hichi, ajirekebishe na maneno yake, kusema eti na post hivi na hivi. Kwanza kupost ujinga sipendaki. Nishaka mkataza toka kitambo sana. Kwanza angalia kwenye SMS zake. Kuna kipindi kwa chat naye mwezi wa pili kama sikosea. Kipindi anatoa ngoma nani nani, lakini sijui hivyo pele pele sijui nini kule. Pale pale pele pele Kigoma pale.
Pele pele.
Ni muziki kama kidogo anafanya vizuri na hivi. Sasa kipindi nipo mshauri, nilikuwa na mshauri. Na alikuwa elekea sasa kaona dogo hafai kumbe. Nikaona dogo ni mjinga sasa nikamwachilia hivyo hivyo. Na ndio maana hata wake zake sasa hivi anaweka kama nishakuwa kama nani kama nyanya vile.
Kama nini, kama nini? Kwa watu wananunua tu.
Ananunua mtu ambaye ana hela zake anatumia anatoa pale.
Okay.
Yeah.
Kwa kila kitu kinaenda hapo.
Ipo pale. Jamaa ameshindwa na gharama.
Kwa hiyo pale unaweza kupendelea nani?
Pale kumchukua. Ndugu yangu siku namchukua na Shani baba.
Na ukashuka na nani?
Shani ni mrefu mzuri bwana.
Shani.
Mrefu tena mbiti mzuri kabisa. Yaani hata ingekuwa mimi ndio Shani.
Nyago ana pesa.
Mimi samahani kidogo. Ingekuwa mimi ndio Nyago kwa yule Shani. Mimi ningemtunza vizuri, angekuwa anatembea kwa pikipiki. Sasa mke wa msanii anatembea kwa mguu. Mambo ya aibu. Sasa ndio tunacheza bebero gani? Bebero ni mbuzi.
Bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Niseme asante sana kwa sababu uko pamoja nasi. Tunipiga story na Casco Boy Thailand, kijana mkali ambaye anafanya kazi za uchawa wa Follow. So Alonga kitu kama kile cha CEO wa Grand Music 1, Tigers Music 2, 3, alafu G2, bila kusahau Star Girls. Anaachia picha ya mke wake alafu anaweka namba. Wewe kwako kilizungumzia nini?
Yaani sikuzungumzia hata kitu.
Hata kitu.
Hata kitu.
Uliona posti?
Niliona post, si ni mke wake bana. Kwa hiyo unajua mtu akichukia vya mwenzie inabidi aanzishe vyake.
Okay.
Kwa hiyo ndo mawazo yake, ile ndio jinsi aliamua kufanya vile.
Kwanza hiyo style yenyewe unaokaa.
Si unajua mimi msanii sijazoea maisha huko kwenu, si unajua huko kwa ubembe huko kama ndio ubembe.
Waga kunanichosha sana.
Okay.
Yeah.
So hapa Casco Boy anasema kuwa ni kama vile nyanya. Kitu kama hicho kwako kinazungumzia nini?
Anazungumza ni kama, ila hajazirisha na hajamaanisha ni kama. Ni kama nyanya lakini sio nyanya, ni kama nyanya.
Sio nyanya. Okay. Kwa sio nyanya ni mke.
Ni mke.
Oh yeah.
Ni kama, sio nyanya, ni kama nyanya.
Kwa nyanya zinauzwa.
Zinauzwa.
Kwa mtu anapokuwa kama nyanya anafanyaje?
Siwezi nikajua kwa sababu nyanya inakuwa mwagilizwa tu maji.
Okay.
Yeah.
Kwa Nyago anamwagilia maji pale.
Yeah, so unajua msanii ule na mziki vita, mpira nao vita pia.
Okay. Sasa mpira imetoka wapi?
Yeah. Nataka nimueleweshe udogo, unajua kama dogo huyo peti kama peti huyo brother, unajua mambo ya kwenu Swahilini ndio hivyo, swaza kama uswaza sio. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani.
Okay. Poa poa. Sasa kuna ishu moja ambayo kwanza nataka tuizungumzie na ningeomba labda attention kwa watazamaji kwa sababu ni kitu ambacho kimepita ni kama siku mbili au tatu zilizopita. Ni kuhusiana na ishu ya sasa hivi. Kwanza hongera kwa sababu CEO alichukua mke Follow Bugatti.
Sio umeshukuru. Yaani kambi mzima imeshukuru. Na alipo Kongo, alipo Marekani, alipo Australia wanashukuru. Sio wewe tu. Yaani dunia mzima imeshukuru. Yaani sio kama Follow kuchukua mke.
Okay.
Yaani ni jambo la heri. Hata kambi ya wakimbizi imetulia.
Imetulia.
Hamna uongo uongo nini kwa sababu boss amechukua mwanamke.
Okay.
Inabidi kila mtu anyenyekee.
Mkono wa kushoto.
Yeah.
Okay. So kwanza kwa upande wako wewe binafsi kitu cha Follow kuchukua mke, kwa sababu back in days kitu ambacho tulizungumza na wewe katika exclusive moja uliwahi kusema kuwa ulimshauri kiongozi achukue mke. So kuchukua kwake mke kiufupi inazungumzia nini?
Ndugu yangu, yani Follow kwa kweli nimwambie watazamaji ukweli. Follow alikuwa hajakuwa na mpango wa kuchukua mwanamke.
Okay.
Ila tatizo na wasanii. Utakuta msanii kama vile nani, kama vile Nyago wanawake watatu. Kama vile jamaa nani Gorile, jamaa nani wa Estomani.
Estoman. Estoman.
Jamaa sasa hivi wanawake watatu pale nyumbani. Nishawashuhudia mimi. Sasa wale ndio wasanii wadogo wadogo kwa Follow. Sasa mtu kama Follow sasa akose mwanamke. Kwa kama ni aibu, kabidi acha kama nichukue jiko haraka haraka niweke ili niepushe dharau za wado.
Ni aibu.
Kwa maana Nyago na watu wasijua stream muziki wote. Wakina Gorile, wakina Estomani, watoto kwa Follow. Inabidi wadogo nimewakuza mimi. Kwa nini watoke hivi? Wachukue kila mtu achukue jiko. Acha nichukue jiko. Kwa maana sasa hivi amechukua jiko lakini anasema sio mwanamke wa kwanza. Hata 10 atachukua, yeye si Muislamu. Hata 10 hata 5 atachukua.
Oh yeah. Okay.
Yaani pale amechukua kwa sababu ya kuziba pengo, dharau za wasanii wenzako wasimpige pige vijembe hivi. Ndio maana niliamua kuchukua.
Okay.
Yeah.
Nilifanikiwa kupiga story na Nyago akaniambia kuwa alisupport of course mke wa Follow. Nadhani uliwahi kuiona hiyo. Alimsupport mke wa Follow kusema kuwa ni baby mzuri, alimpigia saluti na akawa ametoa ushauri wake, link nimekuwekea juu. So kitu kama kile cha Nyago kucomment kuhusiana na mke wa Follow, kwako inamaanisha nini?
Nani Nyago kumpo, nani kucomment, nani kwa uzuri, kwa ukarimu.
Yeah, kwa uzuri. Yeah. Yeah.
Mimi nilimwambia Nyago, kuna kipindi nilimpigia simu. Jamani, inabidi ujishushe kwa Follow.
Kwa amejishusha.
Nimpigia simu kweli atakwambia. Eti baja kuna broker sikubali kupiga simu kuna kipindi kimoja namba yake WhatsApp ninayo hapa. Nasikia jishushe kwa Follow.
Kwa Follow.
Ukijishusha kwa Follow sasa hivi utatoka kimzi. Sasa hivi ndio maana nilipiga bilombe nini keka ebo keka. Ninipatia idea wewe piga muziki. Ukikaa kimya Follow ataendelea kukandamia. Akasema macho bro acha nipige muziki kidogo lakini na mheshimu Follow kwa sababu Follow sasa hivi ndio anatoa nani kibembe kisikike kambini ni Follow. Kwa hiyo inabidi ni hata kwenye comment lakini ya comment vizuri.
Okay.
Alishushudu. Na sasa hivi Nyago anamkubali Follow asilimia, anamkubali hata kuzidi baba yake aliyemzaa.
Okay.
Na kwa kweli anamkubali Follow kuzidi hata baba yake aliyemzaa yeye.
Kwa Nyago anamkubali sana Follow. Mungu wangu wewe. E bana, kama kawa.
Utamwambia Nyago yeah.
Sasa twende issue moja. Alonga, uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Uko fresh?
Yeah.
Sasa Follow amechukua mke. Of course nilikuona pale, ulikuwa umetokelezea vikali sana kwa style ya kazini, au sio?
Kawaida yangu. Au.
Yeah. Sasa issue ni moja, alivyochukua mke Follow kuanzia kumchukua mke wake mpaka sasa hivi kwenye sherehe, kitu kama hicho kwako unaweza ukazungumzia nini?
Yani sasa nikazungumza maneno mengi sana kivile. Ila yani nilichukia sana kusikia Follow, na sio eti nilisikia, nikaenda kushuhudia kwa macho yangu mawili. Mke wa Follow ameshazaa watoto wawili. Afa watoto wawili.
Uliona watoto wake? Angalia.
Yani kila mtu ana baba yake. Na isitoshe kwa watoto wawili, yani umoja mtoto wake, ule wa pili ule ni mtoto wa brother yangu mimi.
Oh yeah, uliwahi kumuona wewe?
Nishawahi kumuona. Kwanza nilikuja na mtoto wake hapa.
Ulikuja mtoto wake?
Nilikuja na mtoto wake.
Yuko wapi?
Frank njoo. Frank njoo. Njoo Frank. Njoo Frank.
Ndo Franki?
Ndo Frank jina lake.
Ndo mtoto wa Follow huyo.
So hapana mtoto wa Frank wa nani wa Follow.
Mtoto wa brother yako.
Wa brother yangu ndo huyo hapa.
Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Kwa hiyo ni babako step father ni Follow.
Hapana.
Babako anaitwa nani?
Sijui babangu.
Haujui babako. Kwa Alonga Mabalo unasemaje?
Yaani si unajua kipindi cha vita ndio hivyo, yani aliacha na mgee mimba afu akajikata. Si unajua tena watoto wa siku hizi yani hawafahamu wazee. Ndio vitu kama na hivyo Frank. Nenda zako asikusumbue.
Kwa huyo ndo mtoto wa Follow.
Usubiri hapo nikununulie barafu. Hapana Follow.
Ni mtoto wa Follow kwa sababu Follow ndo amemuoa.
Ni wakambo, ule ni wakambo, ni wakambo.
Baba wa kambo ni.
Yeah. Ni wakambo lakini hajawahi kumnunulia hata kiatu kutoka mchoro.
Sasa sikia kitu nikwambie.
Yeah.
Follow amechukua yule ni mwanamke mzuri na wasanii wengi hata Nyago amemsapoti kwa yule mke wake.
Lakini ameshazaa. Ah, si unajua Nyago ni mzee siasa ule.
Aha.
Nikizani wewe pekee ulishagundua ile ngoma.
Ngoma gani?
Azwenga.
Nani?
Azwenga. Kama azwenga yani mvulana kama ndo mvulana kama ndo msichana. Yani mwanaume akishaoa mwanamke ambaye ashazaa, huyo amezwenga kwa sababu kwa sasa kwa hii kipindi isitoshe nisijitupe mbali tena kama nakuwa mtongozi shangazi yake. Yani kipindi kama hichi mwanaume kama mwanaume aweza kaenda kuoa mwanamke ambaye ashazaa. Alafu isitoshe yeye ni msanii.
Yule hajadai.
Ameshazaa.
Aona uhakika gani?
Nina uhakika lakini si nishakuonesha mtoto.
Mtoto hapo.
Nimeshakuonesha mtoto lakini sasa nimuite tena. Frankie. Ah, usije.
No, issue iko hivi. Sikia kwanza. Unazungumza kuwa ashazaa.
Ameshazaa.
Hapana, mimi sijaona hizo taarifa.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu. Kwa hiyo unamuelewa fresh mke wa Follow.
Anajua mwenyewe kama ameshazaa.
Subiri kwanza, bosi.
Na.
Mke wa Follow ana watoto wangapi?
Mke wa Follow ndugu yangu bado bikra. Nakwambia lipo serious. Mke wa Follow bado bikra.
Yeah.
Aliyemtoa bikra ni Follow.
Umeshuhudia wewe?
Nimeshuhudia.
Umeshuhudia ulikuwepo?
Kuna kipindi alipo, acha nikwambie.
Angalia. Angalia
Alipomchukua mimi nilikuwepo Kigoma. Unasikia? Akaenda kumchukua Burundi. Unasikia? Bujumbura pale, Buyenzi. Akashuka naye Kigoma, akamwacha Kigoma pale. Kisha Follow akaenda Dar es Salaam kufanya kazi na Wabantu.
Kwanza
Yeah.
Si alivyotoka Kigoma pale, akamwacha Kigoma. Sasa kumchukua Burundi akamwacha Kigoma. Yeye Follow akaenda na Tunugiji na Young Fizz akaenda Dar es Salaam kufanya kazi na Mabantu.
Okay.
Kisha baada ya wiki mbili wakaja kumpitia Kigoma hapo mke wake alipomwacha hadi hapa kambi. Hadi kambi. Ninachokuambia ule binti wake, ule mke wa Follow bado bikira kabisa. Nilishuhudia.
Ushuhudia?
Aliambia bro.
Unajua nini unaposema neno kushuhudia alafu issue kama hilo mwanangu. Ili nisitumie neno baya, nisitumie ni siri ya mke na mme. So unapotumia kitu kama
Huyu jamani, huyu jamaa ametuma na Nyago. Mbona ametuma na Nyago wale?
ametumwa. Labda ana uhakika ameleta yule dogo pale, yule dogo tumuite hapa.
Anaitwa Frank, hapana kumuita dogo Frank.
Anatuma na Nyago huyu.
Anaitwa Frank, ni mtu mzima yani. Kwa Follow na watoto ni.
Bwana, Follow ana mtoto, mke wake ana mtoto. Wote wame.
Ana nini?
Ana nguvu ya kuvimbisha tumbo.
Angalia wewe, angalia. Sasa anajua.
Anajua mwenyewe, anajua kama ana nguvu.
Lakini kuna ukweli wowote katika hilo?
Ndugu yangu, Follow ana nguvu kivipi? Wewe mke wa Nyago yule kama ndo Adija. Si alikuwa mke wangu mimi. Simuulizia kwambie pale.
Alikuwa wa Follow, alikuwa wa kwako.
Ni wa kwangu mimi.
Nilikuwa na jirani wa
Nikamwambia hapana, mpatie Nyago mzigo tu nani? Nyago akachukua mzigo ya gharama. Lakini mtoto akifika miaka 5 namchukua.
Alishindwa gharama. Oh.
Nyago alishindwa gharama. Mimi nishindwa gharama Nyago. Mimi
Sound.
Nilimpatia Adija, mpatie Nyago mtoto huyo. Lakini mtoto akikua baada ya miaka 5, namchukua mtoto wangu nampeleka nyumbani. Ni wangu mimi.
Sasa Kasko, sikia kwanza.
Yeah.
Hapa Alonga anazungumza kuwa yule mke wa Follow ana watoto wawili. Ina maana alikuwa ameshapata watoto wawili akiwa nyumbani kwao. So kitu kama hicho labda mimi mwenyewe ni kama vile kimenipa mshangao fulani kwa sababu sijawa na taarifa hizo. So kwako wewe tayari ulikuwa ushasikia kitu kama hicho?
Taarifa gani sijakuelewa?
Za mke wa Follow kuwa na watoto wawili.
Kwangu mimi sijapata. Kwa maana ule binti
Lakini ni neema kwa sababu Follow atakuza na kesho kesho kutwa atamsaidia.
sasa ndugu yangu, maneno ya kuambiwa. Ndio kuna filamu ilitoka maneno ya kuambiwa.
Kwa ni wanafiki hao.
Sasa kama kipindi mke fulani alifika pale, akuja na mtoto yote pale. Sikia?
Anasema ni brother yake.
Ni braza yangu mimi.
Nani?
Akampa po. Sijui kama ndo mke wa Nyago, kama ndo wa Follow, kama ndo wa Bebero, kama ndo wa Bugatti. Sana manya wewe. Alafu nisi mikate kauli sana. Najua afahamu hata kabila ya mke wa Follow ni Mrundi.
Da.
Najua kwa hajajua.
Mwanangu, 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 unajua hiyo.
Mwanangu yule ni mbembe mshinyaka nyumba ya yala.
Yeah.
Uko nakwambia kweli.
Yule ah.
Yule ni mbembe. Tatizo Burundi ukifika, acha kwambia, ukifika Kanyosha barabara ya pili pale Burundi, unasikia Bujumbura pale.
Kwa anaposema ni mrudi yule.
Kuna wabembe hapo wengi pale. Yaani wamezaliwa pale, wamekomelea pale, wamesomea pale. Tofauti ni Burundi pale ni wabembe wengi kwa pale. Yule ni mbembe mshinyaka shiala. Uko nakwambia, ule mke wa Follow, mbembe nakwambia serious. Ulizia kwambie.
Kama nimpigie simu.
Yeah.
Kupigia nani? Mke wa Follow.
Mke wa Follow.
Unaona namba zake?
Niko namba zake.
Umezitoa wapi?
Mimi nakwambia alikuwa mke wa brother yangu mimi.
Kwa ni shemeji.
Yaani ilikuwa danga lake, danga.
Huyu jamani Mungu.
Mimi si ndio nakwambia?
Uongo wa Nyago anakuza huyu jamaa.
Si namba zake hizi hapa. Angalia kwenye jicho moja namba zake.
Wewe Nyago ni muongo, Nyago ni tapeli.
Si namba zake hizi.
Nani? Nani?
Kwa tusome kwanza.
Tuangalie kwanza. Simu ya msanii kwa hiyo simu Nyago kabisa. Nyago ana hela eh? Nyago anakupatia simu kama hii. Unaona simu nizo nazo. Unaona huko? Moja hii, mbili, tatu hizi. Gharama ya follow hii.
Mangapi? Macho mangapi?
Hii hata macho mawili.
Si ni jicho zote ni jicho moja.
Kwanza una macho mawili. Nyago, uzia mtu wako, hauna hela wewe. Mdomo bwa bwa bwa. Bebero kani. Chukua simu yako wewe. Chukua simu ya Nyago.
Alafu waga naikodisha simu. Najua atanitafuta.
Kodisha. Na ndio maana Nyago anakodisha haki zake, anakodisha simu.
Kwa hata kutafuta.
Ni sawa tu.
Kwa
Kwa hiyo ndio hivyo, mke wa Follow ni Mrundi na ameshazaa watoto wawili.
okay.
Okay.
Mtoto mmoja ni wa brother wako.
Yaani mmoja kabisa anaitwa Frank, nikizani alishamuona kabisa.
Okay. Kwa hapo una uhakika nayo.
Nina uhakika kwa sababu alikuwa anakuja nyumbani kwangu na sehemu ambayo alipata hiyo mimba alikuwa ndani mwangu mimi. Ilikuwa Jumapili. Siku ya pili.
Sasa kwa taarifa kama hizi labda tungemalizia kwa kitu kimoja.
Yeah.
Kwa sababu hapa nimeshapata picha fulani. So unaposikia kitu kama hiki labda Alonga Mabala, kwa sababu ni kama vile ametupatia taarifa mpya. Of course ni udaku, nasema ni kitu cha neema, kwa sababu mtoto kwa baba hakui. Kwa hiyo anapokuwa hata akiwa yuko kama Frank nini, maisha yataendelea na Follow atakuza na maisha baadaye yatakuja kuhusika kwake. So kitu kama hicho kwako vipi?
Ndugu yangu, anachokwambia Alonga Mabala. Unasikia mtu, ushasikia mtu anaitwa Alonga Mabala. Hiyo jina kweli linafanana uongo kweli. Mtangazaji, sasa mbona akili za kuongeza za kujiongeza jamani. Mtu anajua Alonga Mabala ni jina kweli. Yaani yule jamaa Alonga Mabala. Sikia Nyago Bebero. Imagine watu tu akitapeli tapeli tapeli tu. Imagine ndugu yangu. Amenichosha huyu jamaa.
Hivi una huyo Follow nikizani hujui jina lake, anakuwa anaitwa Baruani. Baruani Lotembo ndio jina lake.
Yeah. Yeah.
Kwa hapa majua hapa.
Na wala Nyago anaitwaje?
Ale ndio jina lake hiyo. Ale
Martiniga, anaitwa.
na bado
Nimekupata. Martiniga.
Yeah.
Anaitwa nani?
Ale so Alexandra. Ale
Ndugu yangu, huyu jamaa namzungumzia sijui kama ndio Nyago. Sasa kwa
ndio Bebero, hapana Nyago, Bebero.
jamaa alikuwa analima mchicha pale, wewe pale, si pale vile. Si pale kwa analima mchicha pale. Sasa hivi anajiita Bebero. Jamaa mjinga mjinga yule.
Sasa ukizungumza hivyo, Follow mimi alikuwa anaenda kuchukua mkaa analeta nyumbani kwetu.
Yeah. Yeah. Kipindi gani? Jamaa, huyu jamaa ni muongo.
Nikizani ilikuwa mwaka 2017 kwa sababu ameanza mziki mwaka 2020 na Bebero alianza kuimba kama 90 na 90 mle. Kwa hiyo Follow nimemsaidia sana na siwezi nikazungumza vile vya kumwazima viatu. Hivi vitu sitazungumza mashallah.
Hivyo hapo
Najua anafahamu.
anafahamu.
Alikujaga na sicha wake, walikujaga pamoja akanipigia magoti naye, msaidie kuna shooting sijui hivi na hivi anataka kwenda usinikata.
Jamani, acha nikwambie.
Yeah.
Jamani, alishika kiatu chake. Mbona watazamaji? Kiatu changu ndio hichi. Yes, alishika kiatu alichomwazima Nyago.
Kwa hali azima
Mfo alimalizia follow, tuangalie. Anaonyesha kwanza. Mnaona, geuza huku. Mnaona kiatu? Eta alimwazima follow.
Hapo kimeshakatika.
Jamani, acho tapeli wewe.
Mbona umeshona hicho kiatu? Mbona umeshona?
Acho tapeli wewe.
Amevaa shoksi za buku. Kwa hiyo umevaa shoksi za buku.
Acho tapeli Nyago.
Sasa ni hivi. Umevaa shoksi za buku.
Nani?
Sitazungumza sana. Umevaa shoksi.
Kwanza umesuka angalia. Umesuka. Jamani. Wewe unasuka hata mafuta hamna.
Bebero!
Wewe una mafuta bana, tulia.
Unaniumiza. Unaniumiza, mimi ni msanii, unaniumiza.
Msanii unafanya kugarimia nywele.
Unajua nagharamia shilingi ngapi? Kabisa angalia chawa kama chawa, nywele zinaweza kuwa hivi kabisa. Unajaa vumbi.
zikoje?
Unasikia?
Vumbi lakini.
Jamani, unaona angalia. Yaani gharama Simon Dennis inachukua milioni 3 kwa mwaka.
Inawezekana umepaka bichi nyekundu.
Kuni gharama. Jamaa vipi? Mbona eleweki?
Mimi nauliza kwa sababu yani naona ni nyekundu sana. Nywele.
Oshaka nyago anatembea kitu. Oshaka muona nyago anatembea kitu kama hichi.
Ni kitu cha gharama hicho.
Unasikia?
Kitu cha gharama.
50,000.
See. Kitu cha gharama hicho.
Nyago oshaka ongea kweli, nyago oshaka muona hivi. Nyago.
Ni gharama za Simon.
Gharama Simon Dennis. Unasikia?
Yeah.
Nguo unavyovaa. Unaona? Washa kama nani Nyago anavaa nguo kama hii. Sio kweli. Na kama ilikuwa tena kwake.
Ni za buku.
Nguo za buku.
Waga na viuzisha 200 200.
Kwa machinga wapi?
Nyago ana nguo.
Mimi ni chinga na kwa viuzisha buku buku hivi.
Mwanangu ni chabuku hiki.
Hichi 60,000 baba. Sio unaona
Ya,
Kwa watu
ilivyo.
unakuwa na
kicheki.
Unaona?
sahau.
Follow Bugatti. Unaona inavyokuwa.
Buku buku hivi bro.
Ah, huyo anachanganya huyo.
Anakuwa na sahau.
Yeah.
Anakuwa na matatizo kusahau. Kwa hiyo nisimtukane sana, anakuwa matatizo. Alidumbukia chooni akiwa mtoto sana. Kwa hiyo havitaki
Eh bwana, udogo hata kuita nani?
Sasa sikia, twende kwanza
Dogo.
hasira, havitaki hasira,
hivi. Twende kwa
Dogo, unasikia?
havitaki hasira.
taratibu. Twende kwa taratibu, twende kwa taratibu.
Kama Nyago amekufunza vibaya, mimi nitakufunza hapa, unasikia? Yeah.
Issue iko hivi. Hii ngoma ni ya shilingi ngapi?
Hii ngoma 60,000.
60,000.
Yeah.
Hiyo ngoma hapo ni ya shilingi ngapi?
Hii inachukua 800,000.
2,000 baba. Kwa machinga pale Warundi 2,000.
800,000. Hii ni 800,000, anafahamu.
Anafahamu.
Na ndio nipatiaga hela kaniagizia nayo.
Jamani, 2,000, usimdanganye mtu. Unasikia?
Asikudanganye mimi.
Kwanza mtu akiniona tu hivi, ndio chao na hivi, jamaa na hela, na kweli na hela. Sema nilisa nilipa hela.
Anakuwa jiponda mwenyewe.
Ko
Eti jamaa na hela.
Unaona ninavyovaa kwanza. Unaniona jinsi nilivyo.
Hapo hivi unajihisi jasho.
Unaona ninavyonenepa. Nakula vizuri. Unaona jamani.
Anafaa kuangalia msuli mwenyewe anakiona. Mimi sitakupiga.
Yeah.
Najua unaogopa sana msuli, waga sijanyui chuma.
Unanyoa wewe Nyago.
Waga tunyanyue. Ila yeye ni mwili umekaa tu kwa sababu waga tunapenda.
Lakini ni mfupi ule. Si mfupi lakini ule.
Si unajua ya mtu mwenye pepa kwa anatakiwa wewe mrefu sana kivile. Unajua kwa sababu maisha mafupi inabidi nawe wewe mfupi.
Kwa Nyago ni mfupi.
Ni mfupi.
Nyago ni mfupi.
Nyago ni mfupi na ndio maana maisha ni mafupi.
Kwa angekuwa mrefu angekuwa da, I say.
Maisha nayo ingekuwa marefu.
Mwanangu.
Unasikia anavyosema eh? Kwa Nyago ni mfupi. Na yeye mwenyewe hapo kazi alonga, yeye ni mfupi.
Maisha nayo na maisha nayo.
Akili zao zote ni fupi. Maisha yao yatakuwa
Na maisha nayo
Aho.
mafupi.
na maisha nayo mafupi.
Ah, sio watu.
Sasa tufanye kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Nadhani kwanza nimpe kila mtu fursa ya mwisho kabisa ya kuelekeza neno la mwisho kwa mashabiki.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwanza kuna udaku mmoja hapa nimeshausikia kwa Alonga, nime maintain, nimeweka kichwani.
Yeah. Yeah.
Alexander ameweka kichwani.
Yeah, nakusikia kiongozi wangu, yeah.
Yeah, kwa kilichopo hapa waambie mashabiki neno la mwisho kuhusiana na mke wa Follow na kuhusiana na mke wa Nyago. Kisha baadaye nitakuja kwa Alonga.
Jamani, watazamaji nawaambia hivi. Nawaambia hivi, mke wa Follow hajazaa popote. Unasikia? Mke wa Follow ni bikra.
Umelikazia sana hilo kwa sababu mashabiki
Unasikia? Mke wa Follow ni mwali. Mtoto kaumbika, mtoto hata chooni haendi, hata kuvunja biskuti hawezi.
maskini ya Mungu.
Unasikia bwana?
Mashallah.
Mtoto yule. Na kuhusu mke wa Nyago, mke wa Nyago kweli, mke wa Nyago kwa wake zake sijui wanawake watatu eh.
Watatu.
Yaani mke ambaye ninayemuona kama ni mke kidogo ni Shani. Kwa sababu Shani ana hekima. Laiti nani Nyago angekuwa na hekima kama vile Shani angekuwa mtu. Sasa ana hekima, wewe shaka kuona mtu kipindi alikuwa Burundi, kipindi alikuwa Burundi na unaona walikuwa nani na hao jamaa nani hawa nani hawa Yangifizi Yangirula.
Kwa Nyago hana hekima.
Unafanya kitu gani?
Kwa hiyo clip ni ya onyesha kwa mashabiki waone.
Ni comedy nini? Yaani kama comedy yani. Yaani alikuwa Burundi eh?
Yeah.
Alisikia anakuja hivi. Alafanya nani? Ule jamani comedy sio mwanamuziki, ni comedy yani ule. Kwanza ajiunge na kina Nepa Nepa afanye kazi ya comedy. Hajui kuimba muziki, hajui kuimba.
Kwa Nyago ajiunge.
Washasikia Nyago anaimba muziki peke yake. Alianza kuimbia wapi? Hajui kuimba. Hajui kuimba.
Ukimaliza mimi nitazungumza.
Au utazungumza?
Mwambie azungumze.
Zungumza naambie.
Azungumze.
Neno la mwisho kwa mke wa Follow, kwa mke wa Nyago. Kwa upande wa Nyago ni wake wa Nyago.
Ana watoto watatu lakini Follow ana hata mtoto hata mmoja.
Jamani,
Ana mtoto mmoja,
Ana.
Nyago anatoa wawili tu.
ana mtoto.
Ana watatu.
Msipangalie wale wawili Msipangalie wale wawili.
Ana watatu.
Wengine hivyo wanachakachuliwa. Wengine wanachakachuliwa, wasanii wanajipendekeza, lakini mwisho wa siku mwanamke anakuambia eti sio wake, nizingizia kwa sababu ni star. Na ipo siku Adija atatoa siri. Nakwambia kweli. Hizi siri ziandike.
Kwa najua wewe.
Adija, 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 ampeni Nyago.
Unaulizia wanazijua.
Nyago sitapeli wewe, tulia.
Nyago ni mtapeli, kumbe
Da.
Tapeli.
unamfahamu eh. Ndio maana alizaga na mama yako.
Sitapeli mapenzi.
Sasa nini nataka unipatie sasa?
Ya.
Okay, kwa majina naitwa Clem Brown Alonga Mabala, niko na mwanangu hapo, mdogo wangu hapo. Naishi
Kaka yako wewe, kaka yako. Mimi ni kaka yako.
mwanangu hapo. Nakupatia cheo dogo.
We.
Dogo.
Ya.
Yeah. Nimetokea Kongo Mboga Tandale, ila mashabiki zangu wanapenda kuniita Mari almaarufu mjukuu wa Pastor Masoka. Ukinichukia nazirisha mimi mkali, chuki ni bure kwetu, mwizi wapigwi, isipokuwa anasema mpaka anakufa. Ndio maisha nyumbani, kila demu mzuri tayari tumemzalisha.
Mmeshamzalisha tayari.
Yeah.
Okay.
Waga silali na njaa, mimi nalala na simu yangu.
Okay.
Okay, yani kitu ambacho naweza nikazungumza kabisa kabisa.
Mke wa Follow ameshaza
Unaweza kaanza kwa mke wa Nyago. Anza kwa wake wa Nyago. Mbona unaanza kwa follow direct?
wake wa Nyago. Si unajua yani watoto ndo wanaanza waga
Kwa unaanza kwa mtoto,
Nilikuwa nataka nianze mtoto kwanza.
anza kwa mkubwa.
Okay, nikizani dogo hapo anafahamu kama Nyago Bebero ana watoto watatu. Amezaa na mama yake, amezaa na shangazi yangu. Ndio ile sijua kama huwa mwene. Na ule mwingine ambaye anaishi naye pale Jean Ndondo pale Makere karibu na Mwanza.
Kimondo, yeah.
Okay, naenda kwa upande wa huyu. Siwezi nikasimulia mambo mengi sana kwa sababu tumeshazungumza sana. Maneno waga yaishi mdomoni. Kifupi tunaweza tukasema kinywani. Mke wa sijua kama ndo Eboko, kama ndo Eboko.
Wewe anaitwa Follow Bugatti Kapuru Matete Kibogo. Yaani ebaba mbochi, bubu.
Sikia.
Aongee siku hizi. Yaani hata ukimtukana ni kimya.
Haikuwa bubu. Sikia nikwambie, kwa kina jiita bubu.
Anajiita bubu.
Isikilize vizuri inakuwa pumbu.
Nipigie simu. Nini? Unaona jamaa?
Yeah,
Anaanza matusi sasa. Matusi hayo. Matusi hayo.
Usikilize vizuri tu. Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo vitu kama na hivyo. Okay. Mashabiki msisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare na kudownload.
Yes bana, kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online, kama kawa is mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tulipiga story na Alonga Mabala pamoja na Casco Boy Tylon, au sio mwanangu?
Bani wanaita Casco Boy tena unaweza kuita sauti ya dhahabu, Popo Bawa, Masoko Lindo mavya kuka nikaki ovyo ovyo.
Oh yeah. Oh yeah.
Nasikia baba. Mimi ndo chawa Follow Bugatti Kapuru Matete Kibogo. Nyumbani kwao nafahamika, hata baba yake ananifahamu mimi. Nasikia?
Anaga baba wewe follow.
Wewe tulia. Tulia.
Anaga baba.
Tulia.
Lakini anaga baba.
Jamani, tulia. Ninachosema ni hivi, unasikia? Mziki bila Follow kamili hauendi. Na kwa nabisha nifuate nyumbani kwangu. Unasikia? Kuna watu wengi wananiona sijui nini. Huyu jamaa kampigia Follow magoti, anajidhalilisha. Jamani, pale tunafanya ni kazi nalipwa, unasikia? Sili kwako mimi. Unasikia? Nisipofanya kazi nitakula wapi mimi?
Yeah, alafu siku ile ulitoka na pesa.
Nyumbani wataishije pale? Siku ile nitoka 20,000, wewe unazo wewe. Wewe fala wewe, unasikia? Tu hapo tunafanya ni kazi. Unasikia bwana?
Yeah.
Ninachowaambia hivi, wanao Kiriwi, tulieni. Follow afanye kazi. Na nyinyi mkitoa ngoma moja moja tuna support, sio shida, lakini muite Follow ndo baba yenu. Ukweli nakwambia. Ipo siku mtanikumbuka eti brother kweli alisemaga ukweli nikienda Marekani. Alisema ukweli, Follow ndo baba yetu sisi wote. Nasikia kama sasa hivi na trend Casco Boy ni Follow. Na trend kwako ni vipi wewe unanijua? Nasikia tunafanya kazi baba. Na watu fanye mabifu acheni.
Casco Boy.
Mabifu acheni. Na kama nataka mabifu Follow atawashusha nyinyi wote. Pia jamaa ameenda kupiga show nchi nyingine kule. Nasikia huyu jamaa kama ndo Nyago.
Yeah, ameshatoka.
Show hata Makere hajawahi kupiga. Show Nyago tu show Makere.
Alafu wewe usitulinganishe.
Nasikia?
Sasa ewane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa nusu mtu nusu mashine the pilot. Tuko na picha behind the camera, sina la ziada. Tulipiga story na Casco Boy pamoja na mwanangu Alonga Mabala ambaye ni
Mjukuu wa Pasteur Masoka, ukinichukia nazirisha mimi mkali, chuki ni bure.
oh yeah, bye bye. Alexander TV for professional update.